Ndio mjomba.
Mjomba, mimi nilikuwa na shida na nahitaji mkubwa sana msaada wako. Nyumbani bibi hali yake imezidi kuwa mbaya, anahitajika kwenda hospitali. Tulikuwa tunahitaji tusaidie japo hela kidogo tumpelekee bibi hospitali.
Sasa mjomba, hilo swala liko ndani ya uwezo wangu na uwezo wako pia. Wewe ndo utaamua upate msaada au usipate.
Unamaanisha nini kusema na uwezo wangu pia?
Na mjomba, wewe ni mtu mzima, hebu jiongeze bana. Unajua mjomba, wewe ni binti mzuri sana, mrembo. Mimi niko tayari kukusaidia, lakini nawe unisaidie kidogo tu. Hebu angalia ni nini unafanya ili tuweze kumsaidia bibi.
Ina maana mjomba, unashindwa kutusaidia kama familia yako?
Unajua mjomba, hebu wewe angalia unaokoa vipi maisha ya bibi yako. Wewe ndo umeshikilia maisha ya bibi yako. Nikukubali tu kunipa kidogo, hata usiku hauwezi kuisha. Ni mapema tu, alafu unaondoka unaenda kumsaidia bibi yako. Uhai wa bibi yako uko mikononi mwako. Unaonaje hiyo?
Naomba uniache. Sikutarajia kama unaweza kuniambia maneno machafu kiasi hicho. Hivi unajua nakuheshimu kiasi gani mjomba? Leo hii wewe kuniambia kwamba ulale na mimi ndo utoe msaada kwa ajili ya bibi yangu.
Kwani mjomba, kuna tatizo gani? Hakuna mtu atajua mpango wangu mimi na wewe, itabaki siri yangu mimi na wewe.
Lakini fika, si unajua mimi ni mwanafunzi, kwa nini unaamua kunikatili kiasi hicho?
Sasa kwani hapa sisi tunazungumzia mambo ya shule hapa? Mimi tunazungumzia unanipa kidogo na mimi nakupa msaada. Sasa wewe endelea kuendekeza wanafunzi wako afu bibi yako afariki huko. Wewe unanipea kidogo tu alafu kila kitu kinaenda sawa.
Sawa. Asante kwa maneno yako mabaya ulionitamkia. Sitoka nikasahau kwenye maisha yangu kwamba nina mjomba mchafu kiasi hicho.
Asante mjomba.
Niache.
Kaka, kaka, kaka. Samani,
Bila samahani.
naitwa Roni. Pia samani kama nitaenda kukukaza kwenye hili nitakaloongea.
Unaweza ukaongea na kusikiliza.
Ni mara kadhaa sasa nakuona katika mtaa wetu na imani ya kwamba wewe ni mgeni.
Ndiyo, mimi ni mgeni hapa, nimetokea Zanzibar.
Samani kakaangu, mimi nina tatizo na nakuomba usinifikirie vibaya.
Unaweza ukaongea, kuna shida gani?
Shida yangu kubwa ni bibi yangu anaumwa, na ukizingatia mimi ndio mtoto wa pekee wa kiume katika familia. Niko na mdogo wangu wa kike pia, yeye ananiangalia katika yote, anasoma na nguvu ya kipesa sina.
Ulikuwa unahitaji kiasi gani cha pesa?
Msaada mkubwa unaohitaji kutoka kwako ni kama ukinisaidia tu kumpeleka angalau bibi yangu hospitali akapate matibabu, nitashukuru sana.
Oh, hilo tu. Haina shaka. Naona kaa wapi?
Ni mtaa pili tu kutoka hapa.
Tunaweza tukaenda.
Nao ni huku.
Samahani, naomba kuongea nawe. Samahani basi, naomba niongee nawe. Naomba basi nisikilize.
Nakusikiliza. Unataka nini?
Mara nyingi sana nimekuwa nikikuona hapa mtaani, na tangu siku ya kwanza nakuona nilitokea kuvutiwa sana na wewe, hivyo nikawa natamani nipate muda mwafaka wa kujaribu kuzungumza na wewe ili niweze kukueleza namna gani najisikia.
Mara nyingi unanionaga mtaani, ukawa unatamani kukutana na mimi, zungumze na mimi. Ambacho unahitaji kuzungumza na mimi kikubwa hasa kinachokufanya nisimamishe hapa na nilikuwa na haraka na mambo yangu ni kitu gani?
Tangu siku ya kwanza nakuona nilitokea kuvutiwa sana na wewe. Hivyo nilitamani sana nipate muda mzuri wa kuzungumza na wewe. Na naona huu ndo muda sahihi wa kuweza kukwambia kuwa nakupenda sana na natamani uwe karibu yangu.
Unajua kaka ni wa ajabu sana. Umeniona mtaani ukatamani kukutana na mimi uzungumze na mimi. Kwa mara ya kwanza ndo unaniona, alafu unaniambia unanipenda. Hivi unajua mimi ni nani?
Sio kwa baya, lakini maana sioni ubaya mimi kukwambia hisia zangu kwamba nakupenda sana. Na naomba unielewe, wala sina lengo baya.
Basi sawa, tuseme haunijui mimi ni nani. Hilo swala la kunipenda linatokea wapi?
Maana mtu kuzungumza hisia kwa mtu mwingine ni vibaya, au mtu akiwa na hisia na mwingine haruhusiwi kumwambia hisia zake?
Sikiza nikwambie wewe kaka. Mimi sina muda wa kupoteza kusimama hapa nikusikilize huo upuuzi wako unaozungumza. Nafikiri ulichozungumza nimekisikiliza, alafu kutana na mimi njiani, fanya kama unijui, sawa?
Ina maana kufahamiana ni vibaya. Jina langu naitwa Malesa, sijui wewe mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Tatiana.
Tatiana.
Yaani kaka, nisikufiche, sijui ni shukrani gani ambayo naweza nikasema juu yako kwa wema ambao umeuonesha katika familia yangu. Brother, wewe ni mtu wa pekee sana na una moyo wa kipekee yako.
Lakini mimi sina uwezo mkubwa, ninacho kidogo tu ambacho cha kubadilishia mboga.
Kweli ni kawaida hasa kwa watu kama nyinyi wenye uwezo, lakini umetufanyia wema mkubwa sana. Yaani kula yetu, maisha yetu kwa ujumla, wewe umekuwa ni msaada mkubwa, na nilikuwa naomba nikufahamu japo kwa undani kidogo.
Jina langu naitwa Malesa. Mimi nimezaliwa Zanzibar. Wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi Dar es Salaam. Kule Zanzibar wana makazi na pia hapa Dar es Salaam wana makazi. Kwa bahati mbaya wamefariki mwaka jana, walipata ajali. Kwa hiyo nimerudi kuja kusimamia nyumba ambazo walizojenga. Ndo naishi saizi hapo nyumbani.
Aisee, pole kwa kupoteza wazazi wako.
Nashukuru nishapoa. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Zanzibar mko mna nyumba na hapa pia?
Ndiyo, hapa Dar es Salaam wazazi wangu walijenga na pia Zanzibar walijenga huko, lakini nimewacha wajomba zangu ndo wanaishi kwa saizi. Kwa hiyo nimeona sio mbaya kwanza nije niangalie nyumba walioiacha huko wazazi wangu.
Aisee, nisiwe muongo, natamani sana maisha unaishi wewe.
Maisha, usiwe na haraka kwenye maisha. Kila kitu kinakuja kwa mipango ya Mungu. Na zidisha sana kwenye dua, kumuomba Mwenyezi Mungu akupe njia zaidi za kuweza kufanikiwa. Na ndo kama hivi tulivyokutana ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Au ulikuwa unategemea kama mimi na wewe tutakuja kukutana siku moja?
Sawa, lakini vipi hapo unapoishi, unaishi na nani?
Mimi naishi mwenyewe tu, naishi mwenyewe tu. Ya, naishi peke yangu. Lakini na mpango niwalete baadhi ya ndugu zangu niwe nakaa nao nyumbani. Lakini nadhani baada ya miezi mitatu au minne hivi.
Unataka uniambia kwamba hauna mtu katika mahusiano unaishi naye?
Sina mahusiano, lakini kuna mdada hapa mtaani nimemwona mzuri mzuri mweupe. Nimejaribu sana kuongea naye, lakini ni kama Katema ndoano hivi. Hakutaka sana kuongea na mimi na wala sikujua nini tatizo. Na sijui tena nitamuona wapi, maana namuonaonaga tu hapa mtaani anapita pita hivi. Nikajaribu kuongea naye lakini hakuweza kunielewa.
Wala usikate tamaa. Unajua wanawake wengi katika mtaa wetu huwa wanapenda kuwapima wanaume kwa kuwazungusha zungusha, kuwasumbua.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba anaweza kawa amenielewa lakini ni kama ananikwepa kwepa aone usiriazi wangu.
Ni kweli na uhakika katika hilo.
Basi sawa ndugu yangu, nitajaribu tena kumtafuta. Kama nikimuona tena nitajaribu kuongea naye. Akikataa tena nitamtafuta tena mpaka nihakikishe nampata.
Basi sawa, haina shida.
Acha mimi niende kwanza nyumbani nikarekebishe kwanza mazingira, maana nimetoka tu hata usafi sijafanya.
Sawa, ila mi dua zangu zote uwe mwanamke akukubalie na uwe naye.
Basi sawa. Hatimaye tumeonana tena.
Ilikuwa lazima tukutane tu kwa sababu binadamu hukutana kasoro milima peke yake.
Oh. Vipi lile jambo langu? Maana nimekuwa nikikaa na kuwaza sana. Yaani akili yangu haifanyi kitu chochote zaidi ya kufikiria wewe.
Sikutegemea kwamba tumekutana kwa mara nyingine unaweza kuzungumzia jambo ambalo mimi nilishalikataa.
Oh. Sasa ningewezaje kuzungumza jambo lingine ikiwa kuna jambo linanisumbua akili yangu? Tambua nakupenda sana na nimeshindwa kabisa kubadilisha akili yangu na maono yangu juu yako. Yaani nakuona wewe ni kama daktari na nahitaji matibabu yako.
Nisikize nikwambie kitu Malisa. Mimi wala sidhani kama naweza kuwa na wewe. Alafu pia kama wewe ni mgonjwa, nadhani ungekuwa hospitali sasa hivi kwenye wodi ya wagonjwa. Mimi siwezi kuwa daktari wako, wala mimi sio hospitali.
Hapana Tatiana, si kila gonjwa linahitaji ufike hospitali. Kuna magonjwa mengine yanapona kwa uwepo wa watu ambao kwa upande wangu uwepo wako ndio tiba yangu.
Mimi sidhani kama ninaweza kuwa karibu na wewe, wala sifikiri nitakapokuwa karibu na wewe unaweza ukapona ugonjwa wako na wewe, kwa sababu sina hisia na wewe na wala sijafikiria kuwa na mtu kama wewe, na sitamani kuwa kwenye mahusiano, na maanisha sikupendi.
Mapenzi ni upofu. Yaani ukimpenda mtu muda mwingi sana unatumia kumwaza yeye. Hautaangalia madhaifu yake, hautaangalia kitu gani kinaweza kikakutenganisha naye. Hivyo acha nikwambie kuwa mimi nakupenda sana.
Hivi unajua maana ya upendo? Au unajua hisia za mtu? Unafosije kukaa na mtu ambaye hana hisia na wewe?
Mimi siangalii kwamba unipendi, unanipenda unipendi. Mimi nachohitaji ni ukaribu wako. Hayo mambo ya kunipenda yatatokea huko mbele ya safari. Naelewa kuwa ni mara chache sana tumefahamiana, kwa hivyo ni ngumu sana kunielewa mimi na kunipenda. Kwa naomba ukaribu wako, ama mambo ya kunipenda utanipenda mbele ya safari.
Huo upofu unaozungumzia utakuja kukuponza. Usije ukarudia tena kumwambia mwanamke mwingine kwamba mapenzi ni upofu. Ogopa sana. Sidhani kama naweza kuwa kwenye njia yako. Naomba uniache kwenye njia yangu.
Tatiana, hivi siku gani ambayo unaweza kupata muda tufahamiane vizuri zaidi, ufike nyumbani? Maana natamani uwe sana karibu yangu.
Ah, unahitaji kukutana na mimi tena kwa mara nyingine? Na unahitaji nipafahamu kwako?
Ndiyo, natamani pafahamu napoishi, na mimi pia sio mbaya nikipafahamu napoishi.
Basi sawa. Siku tukikutana tena kama hivi, naweza nikaenda kwako. Kwa sasa naomba unipishe niondoke.
Sawa, unaweza ukaenda.
Mwanangu, acha ni sio poa. Jua linapiga balaa sasa hivi yani. Mwanangu. Ndani ya pakaliki, nje ya pakaliki, yani siku naenda kujificha wapi mwanangu?
Maisha kama ni magumu, maisha ni magumu kwa wote, na sio wewe peke yako. Ukizingatia kama hivyo, pesa imekuwa ngumu sana.
Sema mwanangu, kuna kitu nimekumbuka ise.
Kitu gani?
Sema mwanangu, yule mdogo wako mwanangu, inabidi uwe naye makini sana ise. Siku sio nyingi utakuja kuitwa baba mdogo bila yeye kutegemea.
Tafadhali anza mambo yako. Utani na familia yangu iko kitu huwa sipendi, na unafahamu kabisa hiyo kitu. Usije ukabadilisha hali ya hewa kuanzia sasa.
Wewe mtu mzima mwanangu, unajua ile. Yaani cha kufanya, chunguze mdogo wako. Chunguze mdogo wako, kuwa naye sana makini. Wewe si kaka mkubwa kaka. Angalia familia yako.
Bro, umekosa jambo la kuongea ama? Unafahamu fika mdogo wangu huko shule, afu unaongelea masuala ya mimba.
Ndugu yangu, kwenye utani utani, kwenye jambo la kweli tunapeana ukweli. Wewe mimi ndugu yangu, ni rafiki yangu since way back. Mpaka naamua kuambia kitu, ina maana kuna vitu mimi niliviona viko sawa.
Tafadhali nakuomba, achana na familia yangu. Unajua fika mimi ndo kama mboni katika familia hiyo. Alafu wewe leo hii kwa nini unaongea ujinga ujinga?
Bro, hivi sio vitu vya kupanic bro. Ni vitu vya kukaa sawa ili uweze kupata ukweli kwa jinsi gani uweze kusaidia familia yako.
Okay, sikia. Hey, sikia. Nahisi hauna cha kuongea.
Bro, panic bwana. Saa mimi nitaleta pampers nyumbani kwenu ikifika muda. Maisha haya. Mtu namwambia ukweli lakini ana mind. Sasa mkosa wangu mimi nini?
Mbona unakuwa mkali hivyo?
Hivi ingekuwa ni wewe kuweza? Mtu barabarani tu from nowhere anakushika kiuno afu anakusogeza.
Kwani shida nini?
Uzuri wangu unahusiana nini na mambo yako unayozungumzia sasa hivi?
Ah, inawezekana, inategemeana.
Shida yako ni nini?
Kwa ufupi mimi mtoto nimekuelewa. Nataka nikutengeneze maisha, uishi maisha yale ambayo watu wengine wanaishi.
Hivi unakisikiliza unachokizungumza kweli?
Ndio kama unavyosikia ninavyoongea.
Hauna hata heshima. Hivi unajua kama mimi ni mwanafunzi?
Sawa, wewe mwanafunzi, mimi nitakuwa mwalimu wako.
Walimu wangu shuleni wananitosha. Siwezi kuwa na mwalimu wa mtaani.
Hata huko mtaani unahitaji mwalimu pia.
Alafu isitoshe wewe si baba mtu mzima una familia kabisa. Kuwa na heshima hata na watu wa mtaani. Mimi ni sawa na mwanao. Naomba unipishe niondoke.
Nikuache vipi? Hebu tulia. Eh? Tulia basi.
Ah!
Kwani nini? Hebu tulia basi.
Naomba uniachie.
Kuna nini? Kuna nini?
Kwani nini?
Wewe mzee vipi?
Unamjua huyu?
Hata kama simjui.
Unamjua huyu?
Hata kama simjui.
Sasa kinakufuata nini hapa?
Lakini sawa.
Kwani kuna nini wewe unajua ni nani huyu? Unamjua huyu?
Ndiyo namuonaga.
Naomba upite.
Pita.
Naomba upite. Nitakukuta jambo. Naomba upite.
Hapana, siwezi mahali kama hapa.
Ninaomba upite. Wewe unajua ni nani yangu?
Hata kama simjui, siwezi kumwacha mahali.
Naomba utoke.
Pole sana.
Mimi wala sina haja ya pole. Wewe ndo nikupe pole kwa sababu umeamua kujiriziki kwa ajili yangu.
Hiyo ni kawaida. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike afu hii sio sehemu salama. Ulikuwa unaenda huku au huku?
Nilikuwa natembea tembea tu.
Sawa, mimi naelekea hivi. Sisi tunaweza tukaongozana.